Unavyoisikia makopo yako haya, ukiwa nyumbani mwenyewe unaweza kusikiliza Robo Saa, unasikiliza ile Unikimbie, kuna ile
Wasikiliza Machale, Nimenasa.
Machale, Nimenasa.
Machale, unajua hii Nimenasa, ukiwa wewe na Lina, inakukumbusha vitu gani?
Dahi bwana, inanikumbusha vitu vingi sana. Nikizungumzia vitu vingi, kwanza mapokezi ya hizo nyimbo pindi ninapokuwa kwenye jukwaa, yani namna ninavyokaanga samaki.
Sure. Naomba.
Yani nyimbo zangu zote namshukuru Mwenyezi Mungu, yani nikiimba hata nyimbo tano watu wanaimba kuanzia verse ya kwanza mpaka ule mluzi anapiga ule. Umeelewa sijui ikiwa kwenye stage. Na kingine kinachonikumbusha zaidi nyimbo hizi, ninaposhuka kwenye stage nakutana na baadhi ya watu tofauti tofauti, wananiambia bwana, wimbo wako fulani ulishamrudisha mpenzi wangu, wimbo wako fulani ulishanifanya mimi nikaoa, wimbo wako fulani ulishanitengenezea mazingira ya kupata mchumba ambaye alikuwa ananisumbua, lakini hivyo mtumia dedication to Robo Saa mwenyewe kapiga tiki.
Ndio.
So unakumbuka mapenzi ya zamani, unaandika barua afu unachora ua fulani na kopa nini kama kuna mshale hivi.
Dedication pale.
Si ndio?
Kwa hiyo vitu vingi vingi, na pia mafanikio. Nikizungumzia mafanikio katika muziki ambao ndoto zangu ilikuwa niliota kuwa msanii mkubwa na kufanya nyimbo ambazo zitaendelea kudumu kwa kipindi kile mpaka leo, na kweli nimeweza kufanikiwa kwa nafasi kubwa sana.
Si ndio? Mimi natamani kufahamu kitu kingine tena kutoka kwako.
Yeah.
Wakati natoka bado Robo Saa, mimi nilikuwa kipindi niko zangu Ilula Primary School. Unajua zile ndo nalisikia Robo Saa kakaangu. Natoka zangu shule ile ndo
Kwa kwamba nimekula chumvi au?
kakaangu. Ndo nalisikia ile Robo Saa ile.
Ndio inabidi ulijue hilo.
Nataka nifahamu hiyo spirit ya kipindi hiyo na ya sasa hivi kwenye upande wa kuachia hit songs ilikuwa inaendaje? Kwa sababu nasema hivyo, umeona ukiongelea Robo Saa kuna vijana wengi wa sasa hivi ambao kwenye age yangu mimi sasa hivi ndo tunaanza kusikiliza makopo na tumeweza kuyaona way back.
Yeah.
Robo Saa story ilitokana na nini? Ilikuwa ni story ya ukweli, ulipigwa robo, ilitakiwa robo saa au vipi?
Bwana, historia ya Robo Saa kwanza ina masikitiko na ukakasi fulani, lakini ukakasi katika kazi na hasira vile vile mpaka Robo Saa ikapatikana.
Ndio.
Wimbo wa Robo Saa umetoka 2009 sikose kitu kama hicho. Wimbo wa Robo Saa, mimi na Barnaba tuligewa kazi ya kushika wimbo wa P Square, kipindi kile P Square wanaingia. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunachukuliwa kama P Square ni mapacha, pacha pacha si nini, tuimbe katika bendi.
Ndio.
Lakini sasa sisi tukaamini kwamba tukifanya bendi hatutatoka leo wala kesho.
Wala kesho.
Kwa hiyo zile nyimbo hatukuweza kuzishika kukopi ili tufanye kwenye bendi. Kwa sasa kumbe mzee wetu Bosi Ruge akana tuvizia bwana. Kaka tusikilizia, mbona jamaa haji kuniambia kwamba nyimbo tushakopi tayari? Akaitisha mazoezi ya ghafla. Amini nani Barnaba, haya kuna mazoezi ya bendi. Aimbeni ile nyimbo.
Na hamjashika.
Tukaanza kuangalia. Tunaangalia na usoni. Kama bwana bosi, asi hatujashika. Kwa nini hamjashika? Hatuna cha kujibu. Sasa kuanzia leo mimi siwatambui na siwahitaji hapa na sitaki kuwaona kabisa. Tokeni. Kwa ikabidi sisi sasa kuomba msamaha pale. Najua mzee akiwa amekasirika anakuwa anamaanisha, lakini ndani yake kumbe alikuwa anatupa funzo kwamba tunapogewa kazi tunatakiwa tuifanye kwa ustadi mkubwa sana. Kuna maana kubwa ya ile kazi aliyotupa. Kabidi sisi tuondoke. Tunaondoka kitu tumekaa nje sasa pale. Tumekaa nje mara katoka tena. Mnasubiri nini? Mnasubiri nini? Tokeni.
Mbona kama serious sasa?
Sasa unajua katika wanafunzi kuna kwa wanafunzi wengine wale wanoko wale. Unajua wanoko wale wanatoka, bosi mbona bado wapo wale? Mbona bado wapo? Mzee akatoka tena. Ikabidi bwana sisi tuondoke. Kuondoka tumekaa zetu nyumbani kama wiki mbili hivi, inaenda wiki ya tatu. Tunawasiliana na Barnaba, na baba, ndugu yangu, mpaka sasa hatujaitwa. Mchongo unakuaje? Na sisi ndoto zetu kwa wanamuziki mkubwa, umeona? Na ile sehemu THT sisi inatupa vitu vingi sana katika mambo ya music. Tunafanyaje? Bwana tukasema bwana bosi ni muumini wa kupenda nyimbo nzuri. Kwa sasa cha kufanya, omba Mungu wako unavyojua na mimi niombe Mungu wangu unavyojua, tutumie talenti zetu tuandike, kila mtu aandike hit song.
Hit song. Ndio.
Kwa sababu ya bosi alikuwa anapenda kuita, anasema chuma iko, chuma iko. Kwa hiyo bana tukaandika zile ra ra ra. Kweli tukaenda pale Bosi akatukuta nje, mmefuata nini? Nikamwambia bosi tuna nyimbo. Kuimba mtaimba nyinyi? Tokeni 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 tokeni, akaingia ndani. Sasa ogopa bosi akipiga kaunta suti yake ya blue. Ndio alipiga kaunta suti ya blue, sio nikamtonya ndugu yangu kama wewe kaunta suti ya blue hiyo baba tumeumia leo.
Leo tumeyatimba.
Leo tumeyatimba.
Historia yake.
Basi baada ya muda akamtuma Mataaluma, Mataaluma akaja kutuita, tukaingia pale. Kakaa sasa, unajua mzee akikuangalia kwanza, yule mzee alikuwa anatetemesha yani unaogopa, yani unaona leo. Barnaba akaanza hebu imba hapo. Wewe Vilasta imba. Barnaba akaanza kuimba pale njia panda. I say chuma chuma chuma. Kaa pale. Nimekusamee. Haya na wewe Amini. Na mimi nikaiga sana nikanawaza. Sasa mimi Barnaba alinifundisha gita kupiga chords kama tatu hivi. C, F na G. Kwa nikachukua gita. Yaani unajifanya unajua kupiga na gita usi.
Kwamba umeiva.
Bosi mbona nilegeza tena. Umeona, ikabidi nichukue gita ndo nikaanza kuimba wimbo wa Robo Saa. Ulikuwa na verse na chorus. Kupiga pale mzee akachanganyika akasema chuma, nyinyi mmewaza nini? Kwa alichochanganyikiwa ni idea jinsi ilivyokuwa njia panda afu Robo Saa. Bwana kesho inabidi tukae tutengeneze beat, maana tuko na mpango wa sisi tunafanyaga, tunaitanaga pamoja, tunatengeneza beat, tunasema hiki toa, hiki weka na nini. Kwa tukamuita Moze Kinanda ambaye alikuwa anapiga bendi kwa THT, ndo mtengenezaji wa beat ya Robo Saa pamoja na Njia Panda. Kwa kwenye kinanda kitu tukarekodi. Baada ya kurekodi tumekaa kaa sasa, bosi akasema leo leo usiku tunaenda kuingiza kwa nani? Kwa Duke. Kwa Duke alisimama kama engineer M Lab huyo. Tunaenda kurekodi, Moze Kinanda anaingiza ile beat, kinanda kile cha ile intro ya tilili tilili imesahaulika, kasahau kule hajasevu. Na bosi alimwambia anataka kitambulisho kwamba mtu yote kwa sehemu yote akisikia wimbo ajue ni wimbo fulani. Ndio ile tilili tilili. Aisee Moze utaniambia hiki kidude umepeleka wapi? Mwenyewe alikuwa anaita kidude. Umeona? Akamuita mjo, unapenda nini? Wakanong'onezana hapa, ndo na bosi kaingia mfukoni akampa mzigo Moze. Moze katoka, kaka nusu saa Moze anarudi kushika kinanda tu.
Imo.
Bwana tujahoji Moze alienda wapi? Intro hii hapa. Kwa hiyo tukaanza unapenda nini?
Aliulizwa kimoja, unapenda nini?
Wakanong'onezana hapa. Bosi akaingia mfukoni akampa mshiko, Moze akaenda kurudi. Yani nusu saa Moze kukaa kwenye kinanda tu. Melody melody. Tilili tilili. Ngwe. Kweli tukaanza kurekodi na wimbo wa Robo Saa. Watu waliofanya backing kuna Pipi, kuna Otuk ambaye Joh Makini anamsimamia Otuku, alafu kuna Dito.
Tuku William, yeah.
Sasa Dito katika backing sikio kapiga lemba kama Tupac. Alafu akanaingiza zile backing, mimi nikiimba jua kwa mbali, Dito anakuja jua kwa mbali na upepo mzee kaja kazikataa zile backing. I say nani kaingiza hizi backing nani? Watu Dito Dito Dito. Tukaanza kubishana. I say tubishane, tubishane. Naambia bosi hizi nzuri. Sisi tunaona nzuri. Bosi mbona hizi ndo kali hizi? Kumbe Dito akatupigia zile backing za watu pole zile.
Anyi mlikuwa mnauliza nani mkanajua jamaa kapuyanga.
Zake hip hop nini?
Umeona tukaja si unasema bosi hizi kali.
Yeah.
Kumbe bosi anasema hapana, sikilizeni. Akasema baada ya miaka 5 wimbo huu hamtaweza kuupenda kwa aina ya backing hizi hapa. Nataka muimbe kwenye melody. Msimbe kama mtu anaitikia kwenye, yani kama hip hop suna nini. Umeona, kwa akatuelekeza kimuziki. Na kweli ukifikiria ingekuwa mpaka leo ndo ziko zile backing, jua kwa mbali, jua kwa mbali na upepo mzuri.
Jua kwa mbali.
Tusingeipenda. Kwa hiyo ni historia ya Robo Saa na namna Robo Saa jinsi ilivyopatikana.
Hey, mara nyingi imekuwa
Kinanda anachokizungumzia Amini ndio hiki hapa hiki.
sasa.
Hiki kilipigwa. Hiki kilipigwa kaka.
Kabisa. Kulikuwa kuna haja ya kuboost baadhi ya vitu ili kirudi kwenye mstari.
Noma sana, noma sana.
Yeah, tumeweza kumpoteza Ruge katika muziki. Unahisi tumempoteza mtu aina gani?
Kiungo muhimu sana. Kiungo muhimu sana. Kwa maana gani nasema hivyo? Yule alikuwa anasaidia watoto wa ndani ya THT na nje ya THT, na alikuwa muhimili mkubwa sana katika mziki wetu.
HHT.
Alikuwa anakuza mziki kila siku, na ni mtu ambaye alikuwa anawaza kupeleka mziki katika sehemu kubwa sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa sasa hivi unaona kabisa hata wasanii wapya wanaotoka ni wachache sana, tofauti na kipindi wakati Bosi Ruge yupo.
Yupo.
Yeah.
Yeah.
Ni kwamba kwa sasa hivi Hakuna wadau ambao labda wana hizo character za Ruge, au ni game pia labda imekuwa na vitu vingi sana, au pia kujitoa kwa baadhi ya watu kwenye hii game wanaichukulia poa, au shida inakuwa iko sehemu gani hadi tunaendelea kusema kwamba baada ya Ruge pale sasa hakuna ambayo yule anaanza kuwaunganisha wasanii kwa sehemu moja na vitu kama hivyo, kumtoa huyu, kumtoa huyu, kumtoa huyu, au game ndio imekuwa kimaslahi zaidi sasa hivi?
Bina nafikiri cha kwanza kiatu chake kukivaa ni kikubwa sana, hilo la kwanza. La pili pia si kama inashindikana, inawezekana kama wadau wakiamua kufanya aliokuwa anaweza kufanya mzee. Ni namna tu ya kuweza kufuata njia zake, hata kama hutafika katika 100%, ukifika hata 97 sio mbaya.
Sio mbaya.
Kwa wadau waamue, kwa sababu muziki ni ajira ambayo kuna watu wengi wanajiajiri kupitia muziki, wanasaidia familia zao. Kuna watu wengi wanatoka katika makundi tofauti tofauti, makundi mabaya, wanaingia katika muziki, wanasaidia familia yao na wanaokoa maisha yao pia katika yale makundi mabaya ambayo walikuwepo. Kwa hiyo wadau wakijitokeza itakuwa vizuri sana.
Si ndio?
Yeah.
Niligusa pia ngoma yako ambayo umefanya na Lina, Nimenasa.
Yeah.
Back in those days mi taarifa nilikuwa napewaga sana ya kwamba wewe na Lina mpo kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Ni story ambazo tumekuwa tunaziona pia tunazisikia toka kipindi hiyo. Yaani hii utaratibu wa wasanii wetu wa sasa hivi kuwa na fulani na fulani na msanii mwenzake kwenda viral, Amini na Lina washafanya hizo way back.
Haikuanzia hapa. Kitambo.
Yeah.
Ni kweli ilifika kipindi kwamba wewe na Lina ilikuwa inabidi muonekane kama mna mahusiano lakini hamna ili ngoma mpush?
Hapana, hatukuwahi kuishi katika skendo, hatukuwahi kuishi katika kutengeneza kitu ili kitu kingine kiende. Na sisi tulikuwa kwenye mahusiano na mahusiano yetu kila mtu aliyapenda. Kwa hiyo hata tukiwa kwenye msiba tumeshikana tu, au nimemshikia simu tu, wamesharudiana. Sio, umeelewa sio? Kwa hiyo unaona ni mahusiano fulani ambayo Mwenyezi Mungu aliweka mkono wake wa watu waweze kuwa pamoja. Kwa hiyo hatukuwahi kufanya skendo, ila kwenye mahusiano tulikuwepo, ila sasa hivi hatupo kwenye mahusiano.
Kibiashara huoni kama hiyo ni nzuri, kwa sababu huo watu bado wana uhitaji wa hiyo kapo? Unajua kuna kapo ambazo watu pia wanazihitaji bila kumvunjia heshima mtu yoyote, au vipi? Kuna watu
Kwa hiyo msafi kwamba message kwamba nirudiane naye au
mnaweza mkafanya hata kibiashara tu. Mkafanya kibiashara tu, mnakuja na kiipi chenu, Amini na Lina warudiane. Watu wale
Kibiashara imekaa vizuri, lakini kwa upande mwingine pia mi ni mtu ambaye namuelewa sana Lina na yeye pia ananielewa kwa namna moja ama nyingine, ukiachana katika masuala ya muziki, kimaisha na nini, kwa sababu tunashauriana sana, umeelewa, kuhusu maisha na kuhusu muziki pia. Kwa hiyo wazo ni zuri na ili wazo nalichukua, na yeye kama anasikia alichukue pia alifanyie kazi, ikiwezekana pia kama vipi fresh.
Alifanyie kazi. Wewe upo tayari kurudiana naye ile in reality kabisa? Ukweli ukweli kabisa.
Ukweli ukweli.
Mrudiane yani.
Siri ya kambi hiyo.
Ah, kaka.
Hiyo siri ya kambi.
Ah, unaambia kama inawezekana.
Sema si ndio hivyo, sema si unajua Waislamu si ruksa.
Ah.
Wanne nini fresh.
Si ndio?
Kumbe Kinyamwezi.
Mlishindwana sehemu gani kwani?
Mimi naamini katika wakati na muda, unajua na sisi wana muziki bwana, unajua mambo mengi yani shansoma sijui inaweza ikawa afanyi au sifanyi, lakini ukaona anafanya au akaona nafanyaje nafanya, ushanielewa. Yani hapo nimeongea kitafsida kidogo.
Nimekuelewa.
Yeah.
Si ndio?
Hiyo nzuri sana.
Mambo ya damu kuchemka.
Kabisa. Tukimhusisha Lina, kuna baadhi ya ngoma ambazo ukizungumzia Ndio Nikimbie ya kwako, kuna Bora Nikimbie ya Lina, lakini pia kuna Nalivua Pendo. Ukijaribu kuangalia context ama message ambayo zinapatikana kwenye hizi nyimbo, unaona kuna ufanano. Kwa sababu ni timu ya THT na vitu kama hivyo, kunaweza kuwa kuna maswali mengi. Kwenye swala la uandishi hapo ilikuwaje, ama ni kuna namna yote ulihusika?
Kwanza nikizungumzia wimbo wa Nalivua Pendo, mimi dada yangu Mwasiti nimemkuta pale, na wimbo ule uliandikwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Abu, sijui bado yupo, sijasikiaga taarifa zake.
Ndio.
Mzee Abu ndo aliandika yale mashairi na Mwasiti akaweza kuweka melody. Kwa hiyo mimi nilikuta ule wimbo unafanya vizuri na ni wimbo ambao tunaendelea kufanya katika live band, kuitikia na kuimba kama solo.
Okay.
Mfanano unatokana na aina ya muziki ambao sisi tumeweza kufanya kwa THT na kuweza kukaa pamoja, kwa sababu hata Mzee Abu alikuwa anakuja kutupa Kutupa ufundi wa namna kuweza kuandika nyimbo, ufanye vipi, upite vipi, uandike kitu gani, nyimbo yako ifanyaje iendelee kuwa nzuri na ionekane nzuri. Na ukiangalia wimbo wa Bora Nikimbie na Unikimbie, mimi niliandika kama story fulani kutokana na katika mahusiano ambayo niko na bibie, umeelewa sijui.
Yeah.
Kwa anafanya kama season fulani, yani series fulani hivi, mwendelezo.
Mwendelezo hivi.
Bana, tupe maelekezo hapo kwa ajili ya Ongea Radio Show Jumamosi. Inabidi watu waendelee kupata mafunzo Kinyamwezi kabisa, si ndio?
Noma sana.
Watu wanatakiwa wajifunze vitu vingi sana, kujikinga, kujithamini, kutumia kinga, yani vitu ni vingi sana.
Yeah, for sure. Chukua tahadhari, yeah.
Jumamosi huwa vinapatikana kupitia East Africa Radio kuanzia saa 5:30 hadi saa 6 mchana, Kinyamwezi kabisa. Maelekezo yako hapa Pure Magic.
Noma sana. Huu ni msimu wa pili wa Ongea Radio Show ambapo unaendelea mahali pekee ambapo vijana wanakutana na kujadili mambo mbalimbali kwa upana zaidi na kupata matokeo chanya. Hapo wanakutana na Kipepeo, Lea na Tundonga, vijana ambao wanapitia mambo mbalimbali kwenye maisha ambayo hata wewe pia unanisikiliza sasa hivi unayapitia. So usikose kusikiliza Ongea Radio Show kila siku ya Jumamosi saa 5:30 asubuhi hadi saa 6 mchana EastAfricaRadio. Kijana jithamini, tuliza mihemko, pima VVU kisha tumia kinga. Ndivyo ambavyo naweza nikakwambia. Hii imekuwa ni inatokea sana kwa wasanii wengi eh.
Ngoja kwanza tuende break kwanza.
Alafu tukirudi tutadili naye
Tuende break kwanza, afu tukirudi tuje tupige mastori mengi sana. Unajua kuna story moja ishakuja Chibaba hapa katusimulia kwamba mzee wangu ulienda somewhere kwenye show watu wakawa wanakuambia tufanyie kama vile vile kwenye video.
kama tulivyokuona.
So tutakuja kuyajua yote muda huu hapa huu.
Tarime hiyo.
Kama unaisikiza live kutoka Nairobi, sio zako Tanzania zenu, bado tuko zetu live hapa, bado tuko na Amini Kinyamwezi kabisa. Naona maswali yako ambao unaniandikia kupitia 0683802966. Washikaji zangu ambao back in those days tulikuwa tunasikiliza robo saa tukiwa shule, ni muda wetu wa kuyajua mengi leo.
And good news ni kwamba tuko na Amini hapa, mwenye mkuu atatuambia mwenyewe mambo mengi zaidi ambayo yanamhusu Oh yeah, Mwinyi mwenyewe kabisa.
Zingatia jina la mwisho, Mwinyi Mkuu. Si ndio?
Na shara sana kwa ambao unasikiliza EastAfricaRadio. Right now nataka nikukumbushe tu kwa sababu cha msingi ambacho natakiwa kuzingatia ni hiki ambacho nakwambia sasa hivi. Huu ni msimu wa pili wa Ongea Radio Show ambao unaendelea sasa hivi, na mahala pekee ambapo vijana wanakutana na kujadiliana mambo mbalimbali kwa upana na kupata matokeo chanya. Utakutana na Kipepeo, Lea, Natu pamoja na Ndonga ambao vijana wanapitia mambo mengi ama mbalimbali kwenye maisha ambapo hata wewe unayapitia pia. Usikose kusikiliza Ongea Radio Show kila siku ya Jumamosi saa 5:30 asubuhi hadi saa 6 mchana EastAfricaRadio. So kijana jithamini, tuliza miamko, pima VVU, lakini pia usisahau kutumia kinga kwa sababu itakufanya pia uendelee kuenjoy na kusikiliza Planet Bongo kila siku.
Si ndio? Sasa ulikuwa unataka kuongea na Amini, si huyu hapa sasa?
Tunataka kuongea na Amini bana. Yes, ndio huyu hapa. Tuko naye na kila kitu tunamaliza leo.
Si ndio?
Nataka tuzungumzie mafanikio ambayo uliweza kuyapata kwenye kazi yako ya Robo Saa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo uliweza kuvizungumza kulingana na namna ambavyo muziki ulikuwa unalipa kwa kipindi hicho, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema kwamba wasanii wa zamani walikuwa wakifanya kazi, si zamani hiyo sana, lakini wakifanya kazi kama hawapati stake yako. Uliweza kuzungumzia masuala ya mirabaa kwamba Robo Saa ni miongoni mwa wimbo ambao umeweza umekupatia mafanikio makubwa sana. Ni kiasi gani cha fedha ambacho hautokisahau ulichokipata ni kikubwa zaidi kupitia Robo Saa?
Kwanza kipindi kile iliingiaga ile mambo ya ringtone yale.
Yeah, mwito wa simu.
Ringtone ile. Ukipigiwa simu unasikia mwito, robo saa inaimba. Bwana, nilikuwa nipo Lindi kwa mzee wangu, napokea simu ya Blaza MX. Umeelewa?
MX Carter.
MX Carter ananiambia, bwana ndugu yangu uko wapi?
Yeah.
Nikamwambia bwana niko Lindi. Da! Bwana kuna cheki yako hapa ya milioni 9. Umeelewa sijui? Unajua ukizungumzia milioni 9.
Yeah. Mwaka gani ilikuwa hii?
Hiyo na hapo nazungumzia 2010 hiyo. Na maana 9 mwishoni mwishoni ndio imetoka robo saa.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo nilipopata ile milioni 9 alivyonipigia simu, nilichokifanya sasa mimi nikachomoka sasa. Sawa?
Yeah.
Kesho yake nikarudi Dar. Kurudi Dar nikaenda kukamata ile cheki. Na nakumbuka ndugu yangu bwana Nasibu Abduli Diamond, kwa sababu alikuwa anakujaga sana THT, na kipindi hiko THT iko Block 41. Akaniambia bwana, inabidi ngoma zinafanya vizuri, inabidi uongeze uthamani fulani. Ukienda ukiitwa kwenda kusaini mkataba, sio unaenda tena suna gari ya kukodi, sio uwe na gari yako unashuka pale, hata mtu mwenyewe anafanyaje, anaogopa. Kwa hiyo nikashikilia ule ushauri nikauchukua ule.
Jamani, ni jamaa la mipango toka zamani.
Oh, yule noma yule. Yaani yule na yeye mwenyewe sidhani kama anakumbuka.
Mastermind.
Yeah.
Yeah.
Mimi niko vizuri sana kwa kukumbuka vitu.
Yeah.
Basi nilipokamata ule mchele kaka, cha kwanza kabisa nikavuta ndinga Vitsi. Umeelewa?
Yeah.
Clavius. Nikavuta ile nikaanza Na nyingine ilobaki nikafanya mambo mengine yafanyaje ya kimaisha. Hiyo ndio hela yangu ya kwanza, ukiachana na hela zingine za kupigiwa simu za show wapi na nini na nini hivyo. Hiyo ndio hela ya kwanza kubwa niliyoikamata.
Noma sana.
Yeah.
Kuna mshikaji wangu mmoja ameuliza hapa, kwani asome kama yalivyo. Huyu mwanangu anasemaje? Amini alitamba sana haswa hiyo kapo yao na Lina.
No.
Ila anahisi kuondoka kwa THT ndio chanzo cha wao kushuka kidogo. By Mgalapo nipo Kicheba Tanga. Hii Kicheba Tanga. Ni kweli?
Tumjibu au bado unaendelea?
Mimi nafikiri tumjibu kwamba unahisi kuondoka kwa kwenu THT ndo kumefanya mmeshuka kidogo, kwa sababu ni mdau yeye anasema anaona kama kwa namna moja au nyingine akipimanisha Amini yule na sasa anaona kama Amini kashuka kidogo.
Hapana, kwa sababu kipaji kipo, umeelewa sijui eh? Kipaji kipo na THT bado ipo na sisi hatujaondoka THT. Sisi ni zao na matunda ya THT. Ila tu kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo vilikuwa vijakaa sawa na ndio maana watu tukaa tupo kimya. Ya.
Kuna time niliona kama Mataluma mlikuwa mmempiga pembeni hivi.
Kapigwa pembeni?
Yeah.
Yani katolewa?
Kama mlimtenga hivi.
Hapana, hakuna mtu ambaye alishawahi kutengwa na THT. Mtu mwenyewe anajitenga tu kwa ubizi wake. Yeah.
Ubizi wake ndo namtenga.
Ubizi wake ndo unamtenga mwenyewe.
Amini THT pale umekuwa muda mrefu sana. Inaonekana unavijua vingi vya THT pale.
Yeah. Najua mengi.
Hivi Nandy na Maua Sama waligombanaga nini pale?
Nandy na Maua Sama sio kugombana. Kama alisha kugombana, sidhani kama alisha kugombana.
Sina waongea.
Sijawahi kusikia hiyo.
Ila kama waliwahi kugombana?
Itakuwa nje ya THT.
Unajua nataka uongee kitu cha muhimu kabisa.
Yeah. Umepay attention nini?
Umeharibu tale dawa.
Kuna ile lab
Unajua kuna love ambayo watu huenda walikuwa wanaiona kwa wasanii ambao mlikuwa mpo pamoja THT, na watu wanahisi kama THT labda baada ya watu kila mmoja kufanya shughuli zake ubize kwa mwingi, lakini kuna ile love ambayo kwa namna moja ama nyingine imepoteana hapo kati. Sijui unaelewa? Kwa sababu ukiangalia love ambayo inaonekana kwa Maua Sama na Nandy ni watu wanaona kama wale baada ya kila mmoja kuondoka THT kufanya vitu vyake hawalink pamoja.
Ndio.
Kama hivi nilikuwa nakwambia Mataluma naye kuna kipindi naye alikuwa anapitia mitikasi yake, akawa anasema watu wa THT kama wamemtenga.
Ya.
Umeona sasa hivi tunavyoongea wewe, kuna watu wanatamani tena kukuona wewe na Lina, watu wakiwa hawaoni pamoja tena wanahisi kama nyinyi pia nanyi mmetengana. Unajua zile?
Kwanza Mataluma unajua kwanza, Mataluma kwanza eleweki, unajua Mataluma kwanza eleweki kabila gani? Anakwambia Mjerumani, mara Mwarabu, mara Mzalamu. Sio umeelewa sijui eh?
Nakuelewa?
Kwa hiyo unajua unaweza ikawa unaona unatengwa, sawa eh? Kwa namna wewe unavyojiweka. Sio umeelewa?
Nakuelewa.
Au vile unavyojichukulia. Mimi nikasema bwana, Msafi mimi anikubali. Alishai kukuambia?
Si ndio sasa?
Au ulishakumwambia tatizo lako akashindwa kukusaidia? Mataluma mimi ni mtu ambaye nawasiliana naye sana. Mpaka anakuja kufanya movie pale Suna Duma na nani. Mimi ndo naenda namsupport, bwana fanya hivi fanya hivi. Anipigia simu bwana, oya Nduli kuna hivi na hivi, asikiza fanya hivi fanya hivi. Ikiwa hivi mimi nitafanya jambo fulani. Kwa hiyo hatujawahi kugewa malezi ya kuweza kutengana, kwa sababu sisi tulilelewa kama watoto wa baba mmoja wa mama mmoja, ambaye tuligewa misingi ya maisha na misingi ya kuishi katika mziki.
Si ndio? Tungesema nafasi moja ya kuongea kwa niaba ya brothers wote ambao walianza mziki way back, inamaanisha brothers and sisters wote ambao walimlianza nao mziki kipindi hiyo, kwa sababu at that time ilikuwa kwa hit song ziko shazi, wewe unapiga hit ili na anapiga hit, Mwasiti hit, fulani hit, yani hits zilikuwa nyingi sana.
Nyingi yani.
Lakini kwa sasa hivi upepo umechange, hits zimekuwa nyingi, lakini sio kwa wale brothers na sisters ambao tulikuwa tunawasikia kipindi hiyo. Kitu gani ambacho ungeshauri au ungesema kitu gani kwa niaba ya wengine wote ili tuweze kuwa tukabadilisha utaratibu, tukawa tuna hit nyingi sana kama ambavyo tunaona mbele? Unajua utaratibu una change, mtu kaanza kitambo, Lil Wayne leo anatoa kopo, kina August Alsina anachia kopo na wote moto.
Watu wana hit.
Sawa, mimi ninachokiona cha kwanza ni kukubaliana na hali jinsi ilivyo, na maanisha mazingira. Mazingira yamebadilika katika muziki, upande wa uimbaji, utunzi, mpaka beats zenyewe. Kwa hiyo tuingie katika mfumo wa sasa hivi, mfumo uliokuwepo sasa hivi, ili tuendeleze gurudumu letu la muziki wetu wa Tanzania, kiwanda kiwe kipana zaidi kama kipindi cha mwanzo na sasa hivi na kuendelea pia.
Si ndio?
Nafikiri nimeeleweka hapo kikubwa.
Hapo umeeleweka.
Si ndio?
Hivi combination yako wewe na Barnaba bado ina click kama ambavyo mwanzo ilikuwa inaonekana? Ile juu ya kwenu ukizungumzia Barnaba hapa nini noma.
Gemini.
Sasa hivi watu wanaweza kutarajia kwamba mnaweza mkafanya kama ambavyo mlikuwa mnafanya before.
Tutafanya, ila Barnaba na mambo mengi sana. Yaani Barnaba na mambo, unajua mambo mengi. Yaani mnaweza mkaongea hapa bana, pacha inabidi tufanye. Sawa sawa sawa, kesho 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 kesho. Unaenda pale unakuta kapata issue nyingine inabidi aende akafanyaje? Aende akafanye.
Akaifanya.
Kwa hiyo namuombea tu Mwenyezi Mungu siku akipata nafasi tunaweza tukafanya jambo kwa sababu ipo kwenye ratiba.
So kuna namna kama inakukata hivi, unaona bana, kama mara nyingi wewe ndio unakuwa kama unahitaji.
Hapana, naheshimu sana kazi ya mtu kwa sababu anapoenda aendi kutembea, anaenda kupata riziki, ana familia, anasomesha, kuna kuumwa, kuna kuvaa na nini, kumwacha apate riziki.
Yeah.
Najua wakati wa Mungu ni sahihi zaidi.
Yeah, for sure.
Sasa ni kwa namna ipi tunaweza tukazungumzia tukasema kwamba mahusiano yana push sana kazi za wasanii?
Anaweza akanapusha na akashusha vile vile.
Kwa sababu gani?
Kuna mtu mwingine unajua katika swala la mahusiano unaweza ukawa kwa mfano tu ukitoa mambo ya Lina, si ndio eh?
Ndio.
Haya, mimi ndo nianzisha mahusiano na nani labda mfano
Snura.
labda Snura, sio kwa ubaya lakini labda ndo Snura. Haya mzee, tumetoa goma letu, kumbe mimi na yeye upepo hauendani yani, umeelewa? Ni nyota zetu hazifanyaje?
Zimegoma.
Haziendani. Toa chuma na wewe hola, toa chuma na wewe hola. Kwa hiyo kuna muziki kwenda au kutokwenda kutokana na kuendana tu damu zenu. Yeah.
Kwa hapa maana inategemea na chemistry zenu.
Yeah.
Si ndio sasa? Goma letu jipya kali sana lile.
Ile dodo kama dodo. Dodo chini ya mpera au?
Dodo noma.
Yeah, Dodo.
Dodo lina vitu vingi sana.
Yeah.
Le idea imekujaje ile Dodo?
Nilifikiria sana kwenye maharusi, masend off suna nini, nililenga huko. Kwa hiyo na ndio maana hata ukisikiliza mashairi yake unaona kwamba harusi yoyote ule wimbo unaweza ukatumika na watu wakaenjoy, bibi harusi na bwana harusi. Kwa hiyo idea ilitokea huko na nikaweza kuupa jina la Dodo kutokana na mwanamke ambaye mwenye sifa zote.
Si ndio? Si ndio?
Umeona mwanamke ananyumburika yani kwenye upishi yupo, faraga pia mzuri, sio umeelewa sijui Anaweza kulea familia na nini, mwenye upendo kwa mume wake, watoto na mashemeji pia, iko hivyo.
Yeah.
Si ndio? Piwa, maelekezo ya Fantasy pia ni muhimu sana.
Oya. Maelekezo ni mengi tuko nayo hapa.
Tuwe tuna hela sana. Unaona Amini anavyosema hapa kwamba haya mambo haya.
Maokoto ni